A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-muntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kutupatia neema mbalimbali ambazo nyingine tunazitambua na nyingine hatuzitambui. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia neema ya uhai, hali kadhalika ya siha na afya njema mpaka tukakutana tena katika darsa hili letu la leo. Leo insha Allahu Ta'ala, maudhui ambayo tutakayoizungumzia ni kuhusu laana na wale waliolaaniwa. Laana na wale waliolaaniwa ndiyo maudhui yetu hii ya leo insha Allahu Ta'ala. Lakini kabla hatujaanza, tunaleta utangulizi ufuatao. Mara nyingi utasikia katika baadhi ya jamii zetu watu pindi wanapotukanana, utamsikia mwingine anaweza kusema la'nakum au la'natullahi alayhi, na maneno kama haya ya laana yanatumika. Imekuwa baadhi ya mazungumzo ya watu, laana ni kitu cha kawaida. Kulaaniana, mdogo kumlaani mkubwa, mkubwa kumlaani mdogo na hali kadhalika. Haya kwa hakika si mambo mazuri, kwa sababu neno laana si neno lenye kuleta maana nzuri katika matumizi, matamshi, bali hali kadhalika na maana yake. Tunapozungumza laana, inabidi tujue nini makusudio ya laana mpaka mtu anapokwenda kuitamka ajue nini alichokitamka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitahadharisha watu wasiwe na tabia ya kulaaniana, ila wale wanaostahiki kulaaniwa. Na laana ni kitu kikubwa. Ikiwa mtu atamlaani mwenzake, laana hiyo itakwenda ijaribu kutazama kama anayelaaniwa anastahiki. Ikiwa anastahiki, laana ile itabakia kwake, na kama hastahiki, laana ile itarudi imrejee yule aliyeitumia. Na hapo patakuwa na madhara makubwa, kwa sababu patapatikana jambo ambalo ni lenye kumdhuru yule aliyelianzisha. Lakini tukitazama laana, wako watu kwa hakika wanaostahiki kulaaniwa. Labda Kiswahili cha sawasawa, wanaostahili kulaaniwa, sio kustahiki, kwa sababu mwenye kustahiki ni yule ambaye mwenye haki, na anayestahili ni yule ambaye haki hanayo, lakini ana haki ya kufanyiwa kile kibaya alichokifanya. Huyo ndiye anayestahili. Sasa tukitazama katika suala la laana, inabidi tuwe na tahadhari ya kulitumia, tulitumie pale panapotakiwa kutumiwa na tusitumie pale pasipotakiwa kutumika. Pindi laana inapotoka, lazima tujue kwamba kuna mambo yafuatayo. Kwanza, anayelaani, yule mwenye kulaani ni mtu. Pili, kuna hiyo laana. Laana, maneno au vitendo vinavyotumika katika laana. Tatu, kuna mwenye kulaaniwa, yule ambaye dua hiyo mbaya anaombewa. Na nne, kuna mwenye kukubali laana ili ipate kufanya kazi, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo manne ni mambo muhimu ya kuyazingatia, na leo insha Allahu Ta'ala katika darsa letu tutaanza kuzungumza maana ya laana na nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokisema katika Qur'ani tukufu kuhusu aina ya watu waliolaaniwa, na tutahitimisha kwa madhara ya laana na matokeo yake jinsi yatakavyokuwa kwa yule aliyelaaniwa na laana ikampata na Mwenyezi Mungu akaipitisha, nini matokeo yake. Insha Allahu Taala katika darsa hili tunataraji tutajifunza mengi, na kwa sababu ni darsa muhimu ambalo litakalotuelekeza katika namna gani ya kuwa na muamala uliokuwa sawasawa kati yetu na tusifanye muamala ambao sio wa sawasawa. Sasa tukianza darasa letu, nini maana ya laana? Laana ni neno la Kiarabu na neno hili lina maana ya dua mbaya anaoombewa mtu ili rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imuondokee mtu huyo. Laana ni kumuomba Mwenyezi Mungu ili aiondoshe rehma yake kwa yule anayelaaniwa. Hii ndiyo maana ya laana. Na laana ni kitu kibaya, kama tulivyotangulia kusema, ni neno kwa Kiingereza tunaweza tukaliita neno negative na sio neno positive. Ni neno salbi na sio neno ijabi. Ni neno hasi na sio neno chanya. Hili neno la laana na dua hii ni mbaya mtu kuombewa. Kwa hiyo kila mara mtu anapotumia laana, maana yake anamuomba Mwenyezi Mungu aondoe rehma zake kwa yule anayelaaniwa. Na ikiwa mtu ataondoshewa laana, ataondoshewa rehma. Ikiwa mtu atalaaniwa na rehma ikaondolewa kwake, basi huyu atakuwa katika hasara kubwa, kwa sababu rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekienea kila kitu. Ukitazama tu neno la dua ambalo tunalolitumia kabla ya kufanya chochote, tunasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na anza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ambaye ni mwingi wa rehma, Ar-Rahman, ukamuomba yeye aiondoe rehma yake kwa yule ambaye unayemlaani, hatoweza kusalimika kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikubali dua hiyo. Kwa hiyo maana ya laana ni kumuomba Mwenyezi Mungu aiondoe rehma yake au aziondoe rehma zake kwa yule anayelaaniwa. Sasa tukitazama kwa wale wanaostahili kulaaniwa katika kitabu kitukufu Qur'ani, tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja aina kadhaa ya watu. Leo insha Allahu Ta'ala tutawataja baadhi yao, watu na wengine wasiokuwa watu. Hawa ni wale waliolaaniwa. Tukianza watu aina ya kwanza waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayesema kuwa hawa amewalaani, ni kundi la watu wanaoitwa waliokufuru, watu makafiri. Na tukisema makafiri hapa tunakusudia wale ambao waliiona haki pindi haki ilipoletwa kwao, wakaikataa haki, wakaifunika haki, wakenda kinyume na haki, wakatakabar, wakapinga wazi wazi. Hao ndio makafiri. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, sura ya pili aya ya 88, katika aya ndefu ambayo inaishia kwa maneno Mwenyezi Mungu anayosema bal la'anahumullahu bikufrihim, bal la'anahumullah, bali si vingine vyovyote isipokuwa Mwenyezi Mungu la'anahumullahu, amewalaani Mwenyezi Mungu bikufrihim, kwa ukafiri wao. Kundi hili la watu wenye laana ambao ni makafiri wamelaaniwa kwa ule ukafiri wao, ukafiri wa kuipinga haki bayana, ukafiri wa kuipinga haki baada ya kuitambua, ukafiri wa kuikataa haki iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu wa aina hii ambao ni makafiri wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Katika aya ifuatayo ya Suratul Baqara aya 89 anasema fala'natullahi 'alal kafirin, basi laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya makafiri. Sasa utaona katika aya hii fala'natullahi 'alal kafirin, makafiri iwe juu yao laana, yani maana yake rehma ya Mwenyezi Mungu isiwe kwao. Sasa wamelaaniwa kwa ukafiri wao, kwa kupinga kwao haki baada ya kuwa wameiona ni haki. Hawa laana ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu yao. Mara nyingine, ndugu zangu, tunapokaa tunasema ala, mbona makafiri hali zao za kimaisha ni nzuri kuliko wale ambao sio makafiri? Waislamu mara nyingine wana tabu, mara nyingine wana dhiki, lakini wasiokuwa hao hali zao ni bora zaidi. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake amemjalia kila mtu kile cha kumjalia. Baadhi ya watu watajaliwa mambo mazuri hapa duniani, lakini kesho akhera watakuwa hawana kitu. Baadhi ya watu wamejaliwa ya kheri hapa na hali kadhalika kesho akhera. Hivi ndivyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilivyo, wala isije ikatutoka sisi fikra tukaona kwamba wale ambao wameingia katika ukafiri wakafanikiwa wana raha. La, hakika hawana raha. Kitu kikubwa wanachokikosa ni utulivu wa moyo, na kule kutapatapa kwao kukosa utulivu wa moyo ndiko kunakopelekea, tukitazama leo hii duniani tunaona takwimu kubwa ya watu wanaojiua peke yake, wengi wao ni wale watu ambao wanaojulikana kama ni makafiri. Adhabu iliyoje mtu kuamua yeye mwenyewe kujiua, na akiwa na akili timamu, si mgonjwa. Kama si laana ni kitu gani? Bali utakuta maisha baina ya wanaoitwa walioamini na wale waliokufuru katika zama zote hizi zetu na zilizotangulia, maisha ya waliokuwa wamekufuru baina yao wao na watoto wao, wao na wake zao, wao na jamii zao, siku zote yanakuwa ni maisha yasiokuwa na amani na utulivu. Kwa hivyo tukitazama tusidanganyike kwa ile picha ya nje, bali tunatakiwa tuyatazame mambo kwa undani zaidi. Na balaa kubwa huwakuta makafiri pindi wanapokuwa katika wakati wa kukata roho. Anapojiona yeye amefikia mahala pa kukata roho, ile kupapatika kwake kunampelekea ukamuona kabisa huyu mtu ameadhibika, huyu mtu yuko ndani ya adhabu, kwa sababu hajui wapi anakwenda, anatangatanga. Ukafiri wake haumuelekezi kwamba kuna maisha baada ya kifo ambayo yameelezwa kama walivyoelezwa watu waliokuwa wameamini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema fala'natullahi 'ala alkafirin, haya ni maneno makubwa. Laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya makafiri. Aina ya pili ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowalaani ni waongo, watu ambao wameuona ukweli umewajia. Baada ya ukweli kuwajia, wakasema uongo kwa kupinga ile haki jinsi ilivyokuja. Na hawa waongo ni waongo wa wazi, wapingaji, wasingiziaji, waongo wa namna hii. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ali Imran katika aya ya 160, katika aya ya 61, aya ya 61 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Yoyote atakayekupinga wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kukujia elimu ya haya tunayozungumza kuwa ni kweli, na hapa ilikuwa ni kisa cha kuzungumzia juu ya je, Nabii Isa ni mwana wa Mungu au sio? Mtume akasema la, siye, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma Nabii Isa awe kama ni mtume na wala si Mungu wala si mwana wa Mungu. Wale waliokuwa wakibishana naye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakawa wameshikilia kwamba yeye ni mwana wa Mungu, basi ikabidi wafikishane mahala pa kulaaniana kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Basi inachotakiwa ni sisi kulaaniana na laana imfike yule mtu ambaye ni muongo. Njooni nyie muwalete watoto wenu na sisi tuwalete watoto wetu, muwalete wanawake wenu na sisi tuwalete wanawake zetu, na sisi tutoke sisi nafsi zetu na nyie, tuje kulaaniana ili laana ya Mwenyezi Mungu imshukie mtu muongo. Haya yalipofanyika na Wakristo wa Najran walipoona nyuso za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na jamaa zake wa nyumbani, walikataa kufanya laana hii kwa sababu walijua wakilaaniana watakuwa ni wenye kuangamia. Kwa hiyo waongo wamelaaniwa. Na katika aina ya tatu ya watu waliolaaniwa ni madhalimu. Madhalim. Dhalimu ni yule mtu ambaye haki si yake akaichukua kwa nguvu, huyu anakuwa ni dhalim. Na dhalim ni yule ambaye Alikuwa anaijua haki lakini akakosa kuifata na akawafanyia balaa wale watu ambao walikuwa hawatakiwi kufanyiwa, kuchukua haki za watu, kudhulumu haki za watu na kuwafanyia watu mabaya, dhulma, matokeo yake ni mabaya. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika Suratul A'raf katika aya ya 44 kama ifuatavyo: wanada ashabul jannati ashaban nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum an la'nata Allahi 'ala adh-dhalimin wanada ashabul jannati ashaban nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea picha ya jinsi mambo yatakavyokuwa wakati watu watakapokuwa wamefufuliwa, wamehukumiwa, wameingizwa wa kuingizwa peponi, wameingizwa kuingizwa motoni. Mwenyezi Mungu anatupigia sura ya jinsi mambo yatakavyokuwa. Watu watakaokuwa peponi wataweza kuzungumza na wale waliokuwa motoni. Watu watakaokuwa peponi watawaona wale watu wa motoni namna gani wanavyoteseka. Mwenyezi Mungu anatuelezea kwamba watu wa peponi wanada, watawaita ashabul jannati, watu wa peponi watawaita ashaban nar, watu wa motoni, waseme an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, kwa hakika sisi watu wa peponi tumeyakuta yale ambayo Mwenyezi Mungu wetu aliyotupa kama ahadi, tumeyakuta kuwa ni ya kweli. Yote aliyotuahidi, starehe za peponi na kila aina ya neema, kweli tumeyakuta ni kweli. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, na nyinyi mlokuwa huko motoni mmeyakuta yale Mwenyezi Mungu ambayo aliyekuwa amewaahidini kuwa ni kweli? Mola wenu aliyowaahidi huko motoni mmeyakuta kuwa ni kweli? Qalu naam, watasema watu wa motoni, naam, ndivyo, hakika tumeyakuta yote aliyotuahidi Mola wetu kuwa ni kweli. Maana yake nini? Moto unaunguza kweli kweli. Chakula cha motoni, maji ya moto, usaha, mateso, dhiki za kila aina. Watu wa motoni watasema naam, tumeyakuta yale Mola wetu aliotuahidi kuwa ni kweli. Faadhana muadhinun bainahum, atanadi mwenye kunadi baina yao, yani malaika atanadi aseme baina ya watu wa peponi na watu wa motoni, aseme sasa kuwaambia an la'natullahi ala dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya madhalim. Malaika anakasirika na maneno haya Mwenyezi Mungu anayoyasema, anatupa ile sura tuione namna gani, mpaka malaika mwenye kunadi atasema laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya madhalim. Na hapa amekasirika, kwa maana kwa nini nyie mmepata fursa ya kuingia peponi halafu hamkuingia mkaingia motoni? Mwenyezi Mungu anatutaka tutanabahi kama anavyosema katika Suratul A'raf sura ya 7 aya ya 44. Kundi lingine la watu ambao watakaokuwa ni wenye kulaaniwa au wamelaaniwa, kundi la nne ni madhalimu waliomzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Kuna madhalimu ambao wamewadhulumu watu haki zao, lakini hawa wa aina ya nne ni wale madhalimu waliomzushia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, wamemsemea uongo, wamemsingizia ambayo sio ya sawa. Na habari hii tunaikuta katika Surat Hud sura ya 11 aya ya 18. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhad haulai alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema hapa katika aya hii ya 18 ya sura Hud, na Nani yule ambaye waman adhlamu, nani yule ambaye amedhulumu, mimman iftara ala Allahi kadhiba, zaidi ya yule ambaye aliyemzushia Mwenyezi Mungu uongo. Kuna mtu ambaye ni dhalim kama huyo aliyemzushia Mwenyezi Mungu, iftara ala Allahi kadhiba, amemsemea Mwenyezi Mungu uongo. Ulaika yu'raduna ala rabbihim, hawa wataletwa mbele ya Mola wao, na hii ni siku ya Kiyama. Wayaqulu al-ashhad, watasema wenye kutoa ushahidi, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim. Hapa kama tunavyoambiwa hao ni malaika. Malaika watatoa ushahidi katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waseme hawa kundi hili lililoletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, haulai alladhina kadhabu ala rabbihim, hawa ndio ambao waliosema uongo kumsemea Mola wao mlezi. Ala, basi jueni, la'natullahi ala dhalimin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe kwa hawa madhalimu wa aina hii. Kwa hiyo hilo ni kundi la nne la watu ambao ni madhalim walomsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo. Kundi la tano la watu wenye laana ni wale ambao wametajwa katika aya ya 24 ya Suratu Ra'd. Aya hii ya 24 imeyataja makundi matatu ya watu kwa pamoja katika aya hii kwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yanqudhuna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar. Mwenyezi Mungu anasema walladhina, na wale ambao yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi, wanavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa na makubaliano. Wayaqta'una ma amara Allahu bih, na wanakata yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kuungwa. An yuswala, yeye Mwenyezi Mungu ameamrisha hayo yaungwe, wao wanayavunja, wanayakata. Wayufsiduna fil ard, na wanafanya ufisadi katika ardhi, wanafanya uharibifu katika ardhi. Ulaika lahumul la'na, hao watakuwa na laana. Walahum su'ud dar, na watakuwa na makazi maovu, mwisho wao utakuwa ni mwisho mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anataja makundi haya matatu. La kwanza, wavunjao ahadi za Mwenyezi Mungu baada ya kuchukua ahadi wakazivunja ahadi zile, wana laana. Kundi la pili, wanaokata udugu. Mwenyezi Mungu ameamrisha wana ndugu wawe na udugu, wana ndugu wawe na mawasiliano. Anatokea katika ndugu anakata mawasiliano, anatokea katika ndugu na jamaa hataki mawasiliano na ndugu zake. Mwenyezi Mungu ameamrisha swilatu rahim, yeye anafanya qat'u rahim. Mwenyezi Mungu ameamrisha udugu ungwe, yeye anakwenda anaukata udugu. Huyu naye kundi la pili ana laana. Na kundi la tatu, wale ambao yufsiduna fil ardh, wenye kuleta ufisadi katika ardhi. Ufisadi manake nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashapanga mambo yake yaende vile alivyotaka yeye, iwe ni katika maumbile, iwe ni katika tabia, iwe ni katika mwendo wa maisha. Anakuja mtu anabadilisha mwendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye analeta ufisadi. Mwenyezi Mungu ashapanga mambo yaende anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hikma na elimu yake na ujuzi wake. Anakuja binadamu kubadilisha mwendo wa Mwenyezi Mungu kwa kuleta mwendo ambao sio wa Mwenyezi Mungu, na mwendo huo una madhara. Huyu mwenye kuleta uharibifu, ufisadi katika ardhi, basi ana laana. Iwe ufisadi huu wa aina yoyote ile, uwe unawahusu binadamu, uwe unawahusu wanyama, uwe unayahusu mazingira, mradi pakiingia ufisadi mambo yataharibika. Hao wenye kufanya ufisadi basi wana laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Allah Azza wa Jalla, katika aya hii ya 24 ya Suratul Ra'd. Na ama kundi lingine la watu wenye laana, kundi la sita, ni wanaume walooa wakawa hao wanaume waume hao wanawashutumu wake zao kuwa wamefanya uzinifu. Kundi hili la sita linawagusa wanaume, na hawa ni wanaume. Tunapozungumza wanaume, hawa ni wanaume wa Kiislamu ambao wameoa kwa ndoa kabisa, lakini baada ya kuoa uhusiano kati yao na wake zao ukawa si uhusiano mzuri. Wakafikia mahala wanaume hawa wakawa ni wenye kuwashutumu wake zao kuwa wamezini, na hakuna shutuma mbaya kama hiyo, mume kumshutumu mke wake. Na ninapozungumza shutuma na kusudia hakuna ukweli. Hili la kuwa mume anamsingizia mke wake kwamba amefanya uzinifu ni jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni adhim, ni jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu hataki kulisikia. Lakini sasa kuna kesi inatokea, mume anadai mkewe amezini. Sasa madai yale hana ushahidi. Manake Kiislamu, ili madai yawe ni yenye kuthibitishwa, kama mwanamke kafanya uzinifu au mwanamme kafanya uzinifu, madai yale lazima yathibitishwe kwa kuwepo wanaume wanne waloona kitendo kile kikifanyika. Sasa mume huyu kaja, yeye anamshutumu mke wake, anadai kwamba mke amezini, lakini hana mashahidi wanne. Sasa ndo katika Suratu Al-Nur sura ya 24 aya 6 mpaka ya 7, Mwenyezi Mungu anatueleza ufumbuzi wa swala hili ni nini. Anasema walladhina yarmuna azwajahum, na wale wanaume wenye kuwashutumu, wenye kudai kwamba wake zao azwajahum wamezini, walam yakul lahum shuhada, na wakawa hao wenye kushutumu hawana mashahidi, illa anfusuhum, isipokuwa wao wenyewe wanasema sisi tunashuhudia kwamba huyu mke kazini, mimi mume nashuhudia kwamba mke huyu kazini, au yule mume anashuhudia mke wake kazini na hana mashahidi. Fashahadatu ahadihim, basi shahada ya mmoja wao, arba'u shahadatin billah, lazima iwe ni yenye kutolewa ushahidi mara nne. Yule mume aape mbele ya Mwenyezi Mungu mara nne, billahi, aape kwa Mwenyezi Mungu, innahu lamina sadiqin, kwamba yeye anasema ukweli. Yeye mume anayemtuhumu mke wake kwamba amezini atoe ushahidi kwamba yeye anasema ukweli mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne. Wal khamisa, na mara ya tano, an la'natallahi alayhi in kana min alkadhibin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake ikiwa yeye anasema uongo. Wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana min alkadhibin, mara ya tano aape kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye awe ni mwenye kushukiwa na laana ya Allah ikiwa yeye ni katika miongoni mwa wanaosema uongo. Sasa kama tunavyoona hapa, hii ni hali ngumu, hali mbaya ambayo inamfikishia mume na mke kuapizana, na huku ndiko kuapizana. Na maapizano haya ni maapizano mabaya, kwa sababu baada ya maapizano haya ikitokea mume amekwenda kumwapiza mke wake, inatakiwa ifanyike habari hiyo ya kuapizana msikitini baada ya swala mbele ya imamu, na papatikane hatua hiyo ya kulaaniana. Mume aseme mimi namshutumu mke wangu kwa sababu amezini, naye aseme maneno hayo mara nne kwamba yeye anatoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mkweli, anasema ukweli, anasema ukweli, anasema ukweli, na mara ya tano kama anasema uongo, laana ya Mwenyezi Mungu imshukie.
Sasa na yule mwanamke naye anatakiwa ajitetee, asikae kimya, na yeye hali kadhalika aape kwamba anachokisema mume wake ni uongo, ni uongo, ni uongo, na kama yeye anasema uongo, basi laana imshukie huyo mwanamke hali kadhalika, na kisha ile ndoa inakufa. Laaniana. Moja katika aina ya talaka mbaya ni hii la talaka ya kulaaniana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza katika Suratu Nur. Sasa hawa ikiwa wameshalaaniana, laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikishuka itampata yule ambaye ni minal kadhibin, muongo, itamshukia kwa sababu ameapa na kiapo chake si cha kweli. Na haya jamaa, si maneno madogo, haya ni mambo makubwa. Kumwambia Mwenyezi Mungu akushukishie laana, basi ni jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa tutahadhari nalo. Aina ya saba ya watu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ni wauaji wa waumini kwa makusudi. Watu wanaowaua waumini wa Kiislamu kwa makusudi, hawa wana laana. Mu'min, Muislamu wa kweli alomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa kisawa sawa na akayatekeleza yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka yatekelezwe, mu'min huyu atokee mtu aje amuue kwa makusudi, sio kwa kukosea, kwa makusudi. Mtu huyu muuaji ana laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya ya 93, anasema waman yaqtul mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Waman yaqtul mu'minan muta'ammida, waman yaqtul, na yoyote atakayemuua. Anamuua nani? Mu'minan, mtu mu'min, mutaammidan, kwa makusudi. Mtu yoyote anayemuua mu'min kwa makusudi, fajazauhu jahannam, jaza yake, malipo yake itakuwa kwanza ni kuingia jahannam. Khalidan fiha, atabakishwa humo milele, adhabu juu ya adhabu, akiadhibiwa jahannam milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu anamghadhibikia mtu huyo muuaji, Mwenyezi Mungu anamkasirikia mtu huyo. Walaanahu, na anamlaani. Wa a'adda lahu, na amemtayarishia adhaban adhima, adhabu yenye kuumiza. Sasa huyu anayemuua mtu mu'min kwa makusudi, basi malipo yake ni haya. Na aya imezungumza maneno kwa ukali kabisa. Tazama, waman yaqtul mu'mina muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Sasa ukali huu Mwenyezi Mungu anausema ni kwa sababu ya huyu mtu ambaye amemuua mu'min kwa makusudi. Ikiwa mtu atamuua mtu mu'min kwa makusudi, basi malipo yake ni mabaya kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyoeleza hapa, mtu huyo muuaji atakaa motoni milele akiwa ameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamlani na adhabu yake itakuwa ni yenye kuumiza kabisa huko mbele ndani ya Jahannam. Kwa hiyo panatakiwa kuchunga. Ndugu zangu, swala la kuua si swala jepesi. Usije ukaingia kama siku hizi mara nyingine tunaona hicho kinachoitwa mob justice. Kashikwa mtu mara kasingiziwa mwizi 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 mwizi, watu wakaamua chukua mawe anza kupiga. Wewe hata huna habari ya ule uwizi alioiba mtu huyo. Lazima uchunguze kwanza. Inawezekana huyo akawa ni mtu mu'min na wewe umekwenda kumuua kwa makusudi, kasingiziwa labda kesi. Sasa wewe ukajitokeza kwenda kupiga, wengine ndo hawa, mara nyingine wanamchoma mtu. Wewe usiingie katika mambo haya. Na hata Kiislamu, huyo mwizi mwenyewe anayeiba, je, adhabu yake ndiye kuuliwa? Adhabu ya mwizi si kuuliwa Kiislamu. Sasa kwa nini mwizi anauliwa? Na je, ni kweli ameua? Kama ameua adhabu yake, kama ameiba adhabu yake si kuuliwa. Kuna adhabu yake akiwa ni mtu ambaye ameiba kwa makusudi.
Na hali yake nzuri anakatwa mkono. Kitendo kibaya, adhabu mbaya, lakini sio kuuliwa. Na mara nyingine tunajikuta kwenye matatizo kwa sababu ya kuyafanya mambo kinyume na dini yetu. Qur'an iko wazi kabisa, tusiingie katika kumuua mtu muumini kwa makusudi, kwa sababu utaingia katika matatizo. Haya ni katika mustawa wa kijamii. Tukija katika mustawa wa kitaifa na kimataifa, tunashuhudia mara ngapi katika nchi zinazoitwa za Kiislamu wanakwenda watu kukatwa vichwa. Wengine wale wanaouliwa kwa kukatwa vichwa ni watu ambao wamesingiziwa, labda mwelekeo wake yeye wa kisiasa ni tofauti na watawala, au mwelekeo wake yeye ni tofauti wa kimadhhab na watawala, kasingiziwa, anakwenda kuuliwa. Basi adhabu ndo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoisema katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya ya 93. Aya ya 93 inakataa kabisa watu suala la kuuana kwa makusudi. Sikwambii hawa ambao sasa ndo wameitwa watu wenye siasa kali, wanaoingia wakaingia msikitini mathalan, wakaenda wakapiga mabomu, au wakawavizia wasafiri, wakawapora mali zao, kisha wakawaua. Mara ngapi tunasikia katika vyombo vya habari kwamba mathalan kikundi cha watu kimetoka kutoka nchi moja kwenda nyingine, wakavamiwa, waliovamia Waislamu, kisha baada ya kupora mali zao wakaweka wakawaua kwa makusudi. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wazi, na yoyote atakayemuua mtu mu'min kwa makusudi, basi jazaa yake yeye huyo ni Jahannam, malipo yake ni Jahannam, khalidan fiha, na atakaa humo milele. Na waghadhiba Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu amemghadhibikia mtu huyo, walaanahu, na amemlani, wa aadda lahu adhaban adhima. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe ni wenye kuchunga yale tunayoyasikia, lazima tuwe na uhakika nayo. Ama tukija katika sehemu ya nane, ya aina ya nane waliolaaniwa ni Ibilisi. Ibilisi, nikisema Ibilisi na kusudia yule alokuwa ni jini. Ibilisi jini alikuwa mwema katika ibada zake, mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, akanyanyuliwa daraja, akawekwa pamoja na malaika, akaabudu miaka takriban 6,000 anaabudu pamoja na malaika. Lakini siku moja akafeli mtihani, na mtihani wake ulikuwa ni mbaya. Kufeli kwake kulikuwa kubaya kwa sababu alitakabbar, akajiona yeye yuko juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlani. Na hii ilikuwa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Nabii Adam alayhi salam, akawaambia malaika pamoja na huyu Ibilisi, msujudieni Adam. Malaika wakakubali kumsujudia. Ibilisi jini akakataa kumsujudia Adam. Mwenyezi Mungu akamuuliza, kipi kilichokufanya ukatae kumsujudia niliyemuumba kwa mikono yangu? Akasema, mimi ni bora kuliko huyu. Yaani Ibilisi ni bora kuliko Adam. Ubora wako nini? Wewe Mwenyezi Mungu umeniumba mimi kwa moto na huyu umemuumba kwa udongo, kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Ibilisi alikuwa anakaa peponi akiitwa Azazil, sasa jina lake likabadilika ikawa ameitwa Ibilisi kwa sababu ya kupoteza, na kila anayewapoteza wengine huyo ni Ibilisi, awe jini awe ni binadamu. Mwenyezi Mungu akamtoa peponi kwa kumwambia qala fakhruj minha fa innaka rajim, toka wewe, toka kutoka peponi, hakika wewe umelaaniwa. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na hakika wewe una laana yangu, laana yangu iko juu yako wewe, ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Allahu akbar, kalaaniwa mpaka siku ya Kiyama. Sasa huyu aliolaaniwa mpaka siku ya Kiyama, ile laana yake hataki yeye aondoke peke yake, ndiyo anafanya kila mbinu ya kuwatoa watu katika siratal mustaqim, kuwapeleka katika dhalala, katika upotevu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahadhari na Ibilisi, kwa sababu kalaaniwa na laana yake ile inamfanya yeye awe ni mwenye kutaka kuwapoteza na wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hapa tumeyatazama makundi manane ya waliolaaniwa, na kama tunavyorudia tena, laana ni dua mbaya anaombewa mtu ili rehma za Mwenyezi Mungu zimuondokee mtu huyo. Kwa hiyo hiyo ndio laana. Anayelaani ni mtu, anamlaani huyo anayekusudiwa, anayelaaniwa ndo mal'un. Akishapata laana ndio anayekuwa yeye mal'uni, kama Ibilisi ni mal'un, na kila alolaaniwa laana ikampata yeye ni mal'un, na mwenye kukubali laana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini matokeo ya laana? Matokeo ya laana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Suratu Nisa, sura ya 4 aya 52. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ulaika alladhina la'anahumullah. Hapa ameeleza kikundi katika makundi haya tuliyoyataja ya watu hawa ambao ni makafiri wenye kuabudu matawaghuti, wenye kwenda kinyume wakaleta ufisadi. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu amewalaani. Sasa waliolaaniwa nini kitawapata? Waman yal'ani llahu falan tajida lahu nasira, na yoyote ni ambaye ni mwenye kulaaniwa na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu nasira, hautapata wa kumsaidia. Yoyote anayelaaniwa na Mwenyezi Mungu, aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumsaidia. Na wenye kujua lugha ya Kiarabu watakwambia waman yal'anillah, na yule anayelaaniwa, kitendo cha kuendelea. Laana ilikuweko, laana iko, laana itaendelea kuweko. Anayelaaniwa na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu nasira, hautampata mtu wa kumpa nusra, hautampata mtu wa kumsaidia kwa sababu kalaaniwa. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika aya ya 52 ya Suratu Nisa kwamba anayelaaniwa hana nusra, hana msaada, hana mafanikio, tunatakiwa tuchunge sana watu tunaoamiliana nao. Ndiyo pale tukaambiwa wewe humchagui ndugu, lakini unamchagua rafiki. Ndugu mmejikuta mmeshiriki katika fuko moja la uzazi. Ndugu mmeshirikiana baba, ndugu mmeshirikiana mama, huchagui ndugu. Lakini rafiki unamchagua. Yule rafiki yako chagua asije akawa ni mtu alolaaniwa, kwa sababu kama amelaaniwa hana nusra, kama amelaaniwa hana mafanikio, kama amelaaniwa hana pa kujitoa, huyo atakuwa siku zote yuko kwenye matatizo. Na ikiwa mtu amelaaniwa, mathalan wewe mume unatafuta mke wa kumwoa, ukaenda kumwoa mwanamke ambaye amelaaniwa, basi wewe ujue huna nusra pia. Kama ulikuwa unatafuta nusra kwa huyo unayemuoa, hakuna nusra. Na wewe mke hali kadhalika, unayetafuta mume wa kukuoa, chunguza huyo mume asije akawa ni mume naye amelaaniwa. Akiwa amelaaniwa, usije ukamlaumu mtu mwingine, hana nusra. Sasa unamchagua rafiki, unamchagua mke, unamchagua mume. Tuchunge sana katika masala ya namna gani sisi tunaamiliana na watu wengine, kwa sababu mara nyingine mambo yetu yanakosa kutuendea vizuri kwa sababu wale tunaoshirikiana nao ni watu wenye laana, na hawa amewataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wallahi nashangaa, mara nyingine utakuta mtu anajua kwamba yule fulani ni mtu mwenye mabalaa, labda ni dhalim, na tumeona dhalim amelaaniwa, labda ni mtu muongo, na tumeona mtu muongo amelaaniwa, labda ni mtu anamsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo wazi wazi, na tumeona huyo naye kalaaniwa, labda mtu aliwahi kumuua mwingine makusudi, ikafichwa fichwa siri, lakini anajulikana, huyo naye amelaaniwa. Vipi tena wewe ndugu yangu unakwenda kufanya urafiki na huyo ukawa wewe ndo kutaka kuwa naye karibu? Haya ni mambo ya kuzingatia. Duniani hana nusra mtu alolaaniwa, na kesho akhera ana matatizo. Sasa lazima na sisi tuwe ni watu wenye kujiweka pembeni. Ama ukija katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amezungumza aina ya watu mbalimbali ambao nao hao wamelaaniwa. Miongoni mwao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewataja ni wale wanaume wenye kujifananisha na wanawake na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Hawa Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema laana iko juu yao. Kwa sababu gani? Ufisadi umeingia. Na ufisadi ukiingia ndio ile kupotosha njia, ukaileta njia ambayo sio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo pamekuwa na matatizo duniani. Kuna hao wanasayansi ambao ni wanasayansi wenye balaa, ambao wanacheza na genes za binadamu, wakaziletea ufisadi, wakataka kuumba kiumbe ambacho si mke si mume. Huu ni ufisadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake kaeka huyu anajulikana ni mwanamume, yule ni mwanamke. Ila pakiwa pana matatizo katika masala ya kijinsi, anaweza akazaliwa mtu mwenye jinsia mbili au hana, ikabidi afanyiwe matibabu. Lakini kwenda mtu kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajalia kitu ambacho hakiko katika maumbile ya Mwenyezi Mungu akakifanya ndicho kinachotakiwa kiende, basi hapa pana matatizo. Huu ndio ufisadi. Sasa ikiwa kafanya ufisadi daktari, ana madhara yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasayansi wamefanya ufisadi, wana matatizo wao. Lakini isitokee wewe ambaye huna matatizo ukaenda kuigiliza maisha ya wanawake na wewe ni mwanamme, au mwanamme akaenda kuwaigiliza wanawake katika maisha yao, na yeye mwanamke ni mwanamke akiigiliza wanaume na mwanamme kuwaigiliza wanawake, tutaleta ufisadi. Na ufisadi ukiingia katika hii dunia, basi matatizo yake ni makubwa. Wallahi hatujui sasa hivi sisi tulivyo katika dunia yetu ya leo. Hii corona virus imekuja kwa sababu pameingia ufisadi duniani, au ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni mchezo uliofanywa na wanasayansi mpaka ikatokea hali hii, hatujui. Lakini hebu tujalie kwamba haya matatizo yaliyokuweko sasa hivi duniani ni moja katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda kwa makosa ambayo wameyafanya baadhi ya binadamu. Tazama kizaazaa chake. Dunia nzima leo haina raha, kila mtu anamkimbia mwingine kwa sababu ya kuhofia matatizo ambayo yanaweza kumtokea yule ambaye ni mzima, akija akipata ugonjwa wa huyo alokuwa mgonjwa, akiambukizwa. Sasa haya ni matokeo ambayo yanayotokana na vitendo vyetu ambavyo tunatakiwa tuwe ni wenye kuvichunga, tusije tukaingia katika makosa halafu tukafikwa na mabalaa makubwa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolisema jambo katika Qur'ani, basi ni lazima jambo hilo tupate kulizingatia. Anapolikataza jambo, ni lazima jambo hilo tuliepuke, wala tusifanye mzaha au mchezo au upuuzi tukaliona hili halina matatizo yoyote, tutakuja kufikwa na mabalaa makubwa makubwa. Ni kutokana na hayo basi, tunapozingatia kwamba laana ya Mwenyezi Mungu iko kwa watu wa aina hizi tulizozitaja katika darasa letu la leo, basi tunatakiwa tufanye kila mbinu ya sisi kuwa mbali na aina ya watu wa aina hii, kwa sababu watatuletea matatizo. Na ndio maana katika mwezi wa Muharram unapokuwa umeingia, na hivi tukiwa tuko kwenye mwisho mwisho wa mwezi wa Dhulhijja kuingia katika mwezi wa Muharram, utakuta majlisi zinafanywa kukumbuka kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anayejulikana kama Al-Hussein bin Ali, Imam Hussein, yeye ambaye aliyeuliwa kidhulma kabisa, kwa dhulma na uonevu na watu ambao walikuwa wakimjua nafasi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa walioshiriki katika kumuua Imam Hussein hakika walikuwa na laana, na hawa si watu wa kuwa nao karibu, ni watu tunatakiwa tujitenge nao. Tutayasikia mengi katika mwezi wa Muharram, na insha Allahu Taala tukipata fursa tutawatumieni ratiba kamili ya mambo jinsi yatakavyokuwa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Khair inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie mwaka mpya wa Kiislamu utakapokuwa umeanza, ya Allah tujalie tuwe katika khairi na baraka na salama.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie mwaka huu uwe ni mwaka bora kuliko miaka iliyotangulia. Ya Allah, tunakuomba riziki zetu. Tunakuomba ya Allah, katika mwaka huu mpya wa Kiislamu uzijalie riziki zetu ziwe pana. Ewe Mwenyezi Mungu, katika mwaka wetu huu mpya unaoanza, ya Allah, wagonjwa waponyeshe. Watoto wetu ya Allah, imakinishe miguu yao katika siratakal mustaqim, na sisi wenyewe tumakinishe katika siratakal mustaqim. Ewe Mwenyezi Mungu, marhumina wetu waliotutangulia katika kifo, mu'minina na mu'minat, muslimina na muslimat, ya Allah, waingize katika rehema zako pana. Kama walikukosea wasamehe ya Rabbal Alamin. Kama walikufanyia mema yazidishe mema yao, yajalie makaburi yao yawe ni viwanja katika viwanja vya peponi, wala usiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba na sisi utupe mwisho mwema katika hii dunia. Ya Allah, tunakuomba husna al-aqiba, tunakuomba husna al-khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.